Kiwembe, samahani mke wangu, naomba unisikilize juu ya huyu mtoto unamuona. Huyu mtoto.
Wewe, naomba ukome. Ukome hapo hapo. Hivi wewe unanichukulia mimi fala eh? Ha? Unanichukulia mimi fala? Umenidanganya ukanipa hii mimba, unaona haitoshi. Ha? Naomba unisikilize. Hizo mbinu zako zote mimi nazijua.
Nisikilize Kiwembe. Ungenipa nafasi ya kunisikiliza ili ujue juu ya huyu mtoto. Sio tu naongea.
Sasa subiri. Huyo mtoto wa wala yako mpelekee mwenyewe akalee. Mimi siwezi kulea hivyo vitu.
Sasa Kiwembe. Sasa unaenda wapi Kiwembe?
Nyota, hem nisikilize. Nimekuta nje ili unisikilize kwa umakini sana. Kumpiga mwanamke sio solution. Unaweza ukampiga ukamuumiza, mwisho wa siku ukaenda kufia jela.
Smash. Ujue nakuheshimu sana. Ninakuheshimu sana. Na umenitoa nje nijue unazungumza kitu cha maana. Nisikilize. Ujue kitu inauma sana. Inauma. Ndugu yangu, miezi 9 nalea mimba. Unajua nimetumia gharama kiasi gani? Nimetumia pesa ambazo ningefanya mambo yangu mengine, ningekuwa nishapata faida, ningekuwa nimefungua hata ofisi, ningekuwa nimezalisha kuliko kwa hichi alichokifanya huyu mwanamke. Nisikilize. Ile ni damu yangu. Inaniuma wewe.
Mimi natambua kwamba ile pale ni damu yako. Lakini vizuri kaa na mkeo ukatulia mkazungumza, miamalize kuliko kupigana.
Sikilize. Kwa nilichoamua mimi, huyu mwanamke anifai. Yaani anifai kabisa. Uamuzi wangu uko pale pale. Hapa lazima aondoke. Alafu sikiliza, wakati mwingine njoo na kodi ambazo mimi nitakuelewa. Sio kodi za kipumbavu pumbavu kama anazozifanya huyu mwanamke. Unanichelewesha. Huyu anatoka. Anatoka sasa hivi. Siwezi kulivumilia hili.
Ni kweli linaumiza. Mwenyezi Mungu, patanisha hili lisitokee mbele ya macho yangu.
Wewe ulikuwa juu upande wangu wa pili eh? Huo ndio upande wangu wa pili. Hivi wewe unanichukuliaje mimi? Unachukulia mimi sitongozwe? Natongozwa huko nje na wanaume wa maana tu, sio kama wewe. Lakini nakataa kulinda heshima yako. Lakini wewe unachukulia mimi chizi eh?
Nisikilize Kiwembe. Unanihukumu bila kujua. Ungenipa muda ukanisikiliza, pengine ukanielewa hichi ninachokizungumza, lakini sio hichi ulichokwenda kukifanya.
Wewe malaya, naomba unisikilize. Rudi nyumbani kwako, ukakae na umalaya wako na ukalioe lile toto lako la nje. Mpuuzi wewe. Unafikiri kunipa hii mimba umenikomoa? Hujanikomoa hata kidogo. Hii mimba naenda kuitoa na maisha mengine yanaendelea, na usinifuatilie, narudi kwetu, kwetu sijaua. Mpuuzi wewe.
Hayo sio maamuzi Kiwembe. Hayo sio maamuzi.
Shika.
Wewe, yaani kuanzia sasa hivi ninavyozungumza, mizigo yako hiyo wewe mwenyewe sitaki kukuona ndani ya nyumba yangu. Umenielewa eh? Yaani wewe mwanamke unifai. Yaani wewe sio mwanamke. Yaani sijui nikuchukulie kama mnyama gani. Wewe kama mbwa tu. Unifai.
Kinyota, najua maumivu unayopitia, lakini punguza ukali wa maneno. Huyu naye pia ni binadamu.
Afu wewe bwana wewe, kuna muda unaniingilia kwenye ufahamu wangu. Hivi unajua napitia maumivu kiasi gani? Unajua napitia maumivu kiasi gani? Anyway, sikia. Kama mtoto alikuwa sio riziki yangu, family life. Ila wewe takataka sitaki kukuona kwangu. Umenielewa eh? Na wewe chukua mwenzio muondoke. Kuanzia leo sitaki kuziona hizi sura kwenye himaya hii.
Yashanikauka machozi, hata nikilia hayaonekani. Taweleza nini nyumbani
Pole sana rafiki yangu, ungefuta machozi. Tunavyotembea mjiani watu watajua kilichotokea.
Ndugu yangu inaniuma, na mimi sikutegemea kama ingetokea haya.
Mi nikupe tu pole, anakuhukumu pasina kujua. Twende nyumbani tukajipange, tujue nini tunafanya.
Yashanikauka machozi, hata nikilia hayaonekani. Taweleza nini nyumbani nikirudi bila mtoto mgongoni? Kapotelea wapi mtoto? Nisharudi nyuma haonekani.
Nguvu, kwani kuna nini mpangaji wangu?
Ya Ngoswe mwachie Ngoswe. Mimi ni mpangaji wako, haya mengine hayakuhusu.
Hapa kuna kitu. Itakuwa ndo huyo huyo mtoto.
Shoga yangu, jana si tumeenda vikoba. Huyo maaduli we kaja na kiela sijui 3,000, Isa 5,000, yeye kaja na 3,000. Hicho 3,000 nakwambia anajilalamisha. Shoga.
Wewe. Usiniambie.
Nikae kujiuliza.
Kama
hela kidogo dogo. Wakati
mama udugu wako kafukuzwa.
Udugu wangu gani tena wewe?
Si ndugu wako Kiwembe nimemkuta barabarani afukuzwa na mmewe, kampiga kofi mmewe.
Pambe shoga yangu. Udugu sawa udugu wangu, lakini yeye pale alijifanya kafika. Nilikuwa namtazama tu kijicho cha chini chini. Hivi hizo habari za kweli mwanangu? Ah, siamini. Ngoja nikathibitishe.
Sasa udugu wangu vipi kuniacha na hizi nywele hapa na nimekwambia nina haraka?
Nakuja sasa hivi, ngoja nikathibitishe. Yule alikuwa anajifanya asubuhi yeye kula supu. Wezia anaokuja nyumbani tunashindana njaa, alikuwa anatuona vituko. Kwa hiyo subiri. Subiri mwanangu, ngoma limekuja, ngoja nilicheze kimya kimya. Twende mwanangu, ubuyu wa moto moto huo.
Kwani mwanamke ana matatizo gani kuniacha na hizi nywele hapa ndo nini sasa? Mimi nimekuja nisuke na nikafanya mishe zangu, ananiacha hapa. Ah. Kutafutia na lawama aje aseme mwandani mimi kitu kimeibiwa nitafanya nini? Sina hata hela hapa nilipo. Ah.
Odi. Odi wenyewe.
Ah. Karibu.
Asante. Maza mjengo huyo. Nasikia udugu wangu katimuliwa nginja nginja.
Kwa hiyo unafurahia shoga yako kuondoka?
Hapana. Lakini haya yote kayataka yeye mwenyewe kwa sababu nilishamwambia mume wake malaya, tena malaya mbwa. Unaona sasa?
Mama, ukija salimia kwanza.
Kubwa, kwani mama, wanaume wanabebaga watoto kama wanawake?
Wewe mdomo wako na wewe umeanza. Hem, tuondoke usije kangolesha mtu hapa.
Labda hali yako ulonayo ndo inafanya usinelewe. Huyu mtoto usimuhukumu, yanaweza mkuta hata wa kwako pia. Ukweli sio mwanangu huyu, ila kwa sasa atakuwa mtoto wetu hadi pale wazazi wake watapojitokeza. Yashanikauka machozi, hata nikilia hayaonekani. Taweleza nini nyumbani nikirudi?
Mi nina ushauri. Leo ungelala hapa, pengine kesho anaweza punguza hasira zake. Tutaenda kuzungumza naye.
Hivi unajua siamini kilichotokea? Kinyota anaenda kunifukuza kwa staili hii. Ila mimi ninachoamini tu Mungu yupo. Kwa haya maumivu ninayopitia namwachia Mungu tu.
Hakuna chenye mwanzo kikakosa mwisho. Yote haya tutayasahau. Basi fanya twende dukani tukanunue bidhaa.
Sawa, nimekuelewa ndugu yangu, na shida.
Yashanikauka machozi, hata nikilia hayaonekani.
Mama, ulinichekesha.
Nilikuchekesha nini nayo?
Watu wana hasira zao, wao unashobokea. Utakuja kupigwa.
Na wewe mdomo wako ndio unaokuponzaga. Sasa wewe kilichokufanya uulize swali lile pale kitu gani?
Amenishangaza ule baba.
Wewe na mwanao umbea utawaponza. Kilichokufanya uniache hapo bila kunisuka kimbilia umbea nini? Utamponza huyu mtoto we mama wewe.
Na hapa bado. Sikiliza nikwambie. Kesho nahakikisha natoa mguu hapa mpaka kwa wazazi wa Kiwembe. Nijue kilichomfanya mpaka apigwe na atimuliwe kitu gani. Unajua unanisikia?
Alafu kesho tunaenda wote.
Wewe tena. Hebu nenda kanipe maji huko ndani mimi.
Haya, ushamaliza umbea wewe na mwana waya, naomba unisuke.
Na wewe shoga yangu. Sasa ukitaka nipoe, eh? Vitu muhimu kama hivi na viachaje? Njoo hapa nikumalizie mimi.
Karibuni.
Asante. Shoga yangu. Vipi? Maana nasikia jana ulikuwa tim tim.
Wewe tena nakuona na pacha wako.
Mamkubwa, jana kuona unagombana na mume wako kampiga kofi mume wako.
Wewe. Siku nyingine watu wakubwa wakiongea ukae kimya. Shoga yangu, achana na mtoto. Ilikuwaje kwani?
Udugu wangu. Si yule bwana kaja na mtoto huko kasusiwa. Na iko kimwanamke chake huko kimada chake. Kamleta pale nyumbani. Mimi unavyonijua, nikaanzisha timbwili. Nikaondoka, ila leo jioni nitarudi kwa mume wangu.
Utarudi kwako? Kumbe ulikuwa unatikisa kibiriti.
Shoga yangu, nimerudi hapa nyumbani. Baba na mama wakakataa kabisa kunipokea bila talaka. Kwa hiyo wameniambia nifuate talaka ndo watanipokea. Na hapa nilipo naenda huko huko nyumbani nikaelewe.
Mbichi na mbivu.
Ehe, shoga yangu. Huyo mtoto wa nani?
Wewe tena. Mimi hata sijauliza mtoto wa nani. Leo nikirudi ndo nitaelewa yule mtoto wa nani. Naenda kulianzisha timbwili huko. He, wewe kesho nitakusimulia vizuri kama mzungu au Mwarabu.
Lakini shoga yangu uangalie. Hiyo mijulo yako utaenda kuiluka huko. Si unajua mama kijacho wewe. Usije ukaharibu bure.
Wewe njoo kesho ndo utajua. Sijali kijacho wala kifuatacho hapo unaponiona. Hey. Winja winja sijapoa.
Nguvu za asubuhi.
Salama.
Samahani. Samahani kidogo, kuna kitu nataka tuongee. Kwanza pole sana kwa yaliyotokea. Maana jana nilikuona kama vile hauko sawa.
Kwanza niseme tusameane kwa kilichotokea. Yawezekana pengine hata wewe nilikukwaza jana, ila sikuwa sawa kabisa jana.
Mimi nilitaka kujua kimetokea nini kati yako wewe na mkeo Kiwembe.
Tatizo ni huyu mtoto alikuwepo ndani.
Hapo hapo mimi ndo nilitaka kujua yule mtoto ni wa nani na mama yake yuko wapi?
Simu inaita ndani.
Ni nani tena ananipigia asubuhi hii? Nisubiri kwanza, nakuja Nguvu, ngoja nisikilize simu.
Sasa basi tutaongea jioni.
Basi sawa sawa.
Shemeji, nimekuja kwa mara nyingine, naomba unisikilize. Mimi kuna jambo nataka tuongee, nadhani utanielewa shemeji yangu. Ndugu yangu anahangaika sana na kuumia juu ya mapenzi yako. Naomba umsamehe na kumpa nafasi nyingine tena.
Ujue nilikuwa nakusikiliza, najua unazungumza kitu cha maana sana. Pengine nimepokea mgeni hapa amekuja kuongea vitu vya msingi, kumbe amekuja kuongea pumba, ujinga. Sikiliza. Yaani mimi ninachotaka kujua, mtoto wangu kampeleka wapi? Sihitaji maneno mengi. Ili mimi na yeye twende sawa, nataka kufahamu mtoto wangu kampeleka wapi. Baada ya hapo mimi na yeye hatutakuwa na ugomvi. Tofauti na hivyo hatutaelewana. Hivi umenipata vizuri hapo?
Mtoto yupo shemu, ila mnapaswa mwe kitu kimoja ili kujua mnamrudishaje mtoto hapa nyumbani.
Wewe nikuulize kitu. Mfano sasa nikukabidhi mimi majukumu nilionayo. Yaani viatu vyangu vivae wewe. Wewe ndio uwe baba. Umeelewa? Alafu uanze kumtafuta mwanao. Hivi ni maumivu gani utakuwa unapitia? Alafu mimi nije nianze kukushauri, shemeji mrudishe tu, tunajua anateseka na mapenzi. Wewe huo upumbavu wako hapo usinizungumzie. Sije nikakuvuruga vuruga sasa hivi.
Nakuelewa jinsi unavyojisikia shemu, ila hukumu uliompa ni kubwa. Yule ni mkeo.
Sikia. Najua kakutuma, kakupangilia vizuri kabisa ili mimi niutulize moyo yeye arudi hapa. Sasa basi mfikishie habari hii. Mumeo kasema bila mtoto kupatikana wewe na yeye basi. Na wewe pikipiki posta, nisije nikaiona pua yako inarudi hapa bila huyo mtoto kupatikana. Sana kutuma sasa, kaongamaneni mumlete hapa huyo mtoto. Tofauti na hivyo sitaki kukuona wewe wala yeye. Afu wewe mimi sio mtu mzuri wewe. Nikikubadilikia humu utatembelea ulimi. Haya, toka kwangu.
Lakini
unaweza ukainuka, maana mimi na mambo mengi ya kufanya na vitu vyangu vya msingi nitakiwa kuvifanya. Unaweza ukaondoka. Shemeji, shemeji.
Kiwembe mke wangu, nimeongea na baba pamoja na mama, wameniambia nije kuzungumza na wewe tuweze kuelewana. Urudi nyumbani. Urudi nyumbani.
Kurudi nitarudi, ila huyu mtoto Simtaki pale kwangu. Mrudishe kwa mama yake ulikomchukua.
Mama yake na baba yake ningekuwa nawajua, ningeshamrudisha Kiwembe huyu mtoto. Eh?
Naomba unisikilize. Kama mama yake umjui kweli, mchukue huyu mtoto nenda kamtupe.
Nikamtupe?
Sasa unashangaa nini? Una uchungu naye gani huyu? Umesema sio wa kwako. Kamtupe.
Sawa. Mimi naomba urudi nyumbani. Ukishafika nyumbani ya mambo mengine yote tutazungumza. Nadhani tutaelewana tu mke wangu.
Sawa, mimi nitarudi jioni, ila huyu mtoto nisimkute. Nakwambia tena, huyu mtoto nisimkute, simtaki kwangu.
Huyu ni malaika tu Kiwembe. Sawa, mimi nimekuelewa. Sawa, mimi niache nitangulie nyumbani.
Haya, unaweza ukaenda.
Mtoto usimuhukumu, yanaweza mkuta.
Si huyu mtoto amezaa na mwanamke gani? Hata kanipe mimi heka heka na hii mimba. Huko huko.
Siwezi kulaumu, labda hali yako ulonayo ndo inafanya usinele.
Ehe, amesemaje?
Kakataa kata kata mumeo. Anachotaka kujua mtoto wake yuko wapi. Hilo tu.
Na wewe ukamwambiaje?
Mimi nimeona aibu kumwambia. Pengine ukamwambie mwenyewe.
Kwa hiki kilichotokea hata sijui atanielewa vipi. Mimi nachoona bora tunaende polisi.
Polisi? We mpumbavu nini? Polisi gani anaweza kuelewa kwa hicho kilichotokea? Utakamatwa na utawekwa ndani.
Acha, mimi jioni nitaenda kwake. Maana nilivyoondoka funguo nilikuwa nayo.
Unataka kufanya nini?
Nitajua mimi.
Yashanikauka machozi, hata nikilia hayaonekani. Taweleza nini nyumbani nikirudi bila mtoto mgongoni?
Vipi mtoto amelala?
Eh, amelala. Ila nahisi kama ana homa hivi, maana mwili wake una joto kidogo.
Umempa dawa gani?
Wakati tunatoka hii safari tuliokuwa tumekwenda, tulipita hospitali. Alipewa dawa za mafua. Na hisi ndio inasababishia kumletea homa.
Uliniambia utaniambia kuhusu huyo mtoto. Imekuwaje?
Jana wakati narudi nilipanda bajaji. Kwenye ile bajaji nilikuwa peke yangu, nyuma nimekaa. Wakati tunaelekea katika msafara wa kurudi nyumbani, mbele tulisimamishwa na madada wawili. Wale madada walikuwa na mtoto. Wakati wanapanda wakanipa yule mtoto niwashikie. Mimi nilikuwa nimechoka choka. Kwa kwenye kumkumbatia yule mtoto nimekaa naye nikapitiwa na usingizi. Nilipokuja kustuka, wale madada wakawa wameshashuka. Nilimuuliza yule dereva bajaji, akasema naye hakumbuki kuhusu huyu mtoto, na wale madada pia hawakumbuki. Sasa hapo ndo nilimpatia huyu mtoto.
Namuonea huruma sana huyu mtoto, maana ninapomjua mke wako, yaani Kiwembe.
Wewe nguvu ndio nini hivi kusogeleana? Ah? Baraza hii kubwa singekata kule basi.
Kiwembe, kuwa na adabu. Kwani kukaa hivi ndo tunamaanisha nini?
Utajua mwenyewe. Alafu kumbuka huyu ni mme wa mtu, sio unamsogelea sogelea tu.
Hivi Kiwembe ana akili timamu kweli huyu? Safari hii nguvu kweli kapata mwanamke.
Smash, hebu tuachane na hizo habari. Tuachane nazo kabisa. Tunavyozidi kuendelea kuongea unanitibua. Yule mtoto wangu mimi nitampata tu.
Nitampata tu. Alafu yule mwanamke yeye mwenyewe atajua anaishi vipi ndugu yangu. Siwezi kuumiza kichwa kabisa juu yake.
Mimi kwenye hilo naweza nikasema is up to you. Na baada ya hili nini kinafuata mbele?
Nakumbuka kuna siku tumekaa tumezungumza, kuna sifa fulani ulikuwa unazitoa kwa ajili ya fundi. Kuna fundi ulikuwa unamsifia sana kwamba anafanya kazi vizuri. Na mimi sasa hivi site kwangu kule kuna vitu kidogo nataka nikavirekebishe, niendelee kuvipunguza punguza kama kuchimba choo na pia kuweka madirisha. Sasa nilikuwa naomba unisaidie kuniunganisha na huyo fundi wako.
Sawa, mimi katika kumbukumbu zangu fundi namba zake kweli ninazo, lakini nikifika nyumbani nitakagua kagua kwenye madaftari yangu na nikiipata mimi nadhani nitakutumia.
Mfanye kitu kama hicho kwa sababu ili muda mwingi niuwekeze kwenye vitu vyangu, nisipoteze muda sana kupambana na huyu mwanamke. Nikisema niendelee kumfuatilia fuatilia sana, nitakuwa nampa kichwa sana, atajiona yeye kama vile keki, kwa sababu alichokifanya ameshafanya, kishatokea. Umeona? Sasa mimi napambana kivyangu naye apambane kivyake. Kwa hiyo naona ni bora muda wangu sasa niuwekeze huku. Ehe, kwenye vitu vyangu vya msingi. Kwa hiyo nisaidie nipate hiyo namba ndugu yangu ili nionane na huyo fundi.
Sawa, lakini ushauri tu, toka umemfukuza mkeo mimi nakuona hauko sawa kabisa, hauko sawa. Na kuna kauli inasema kwamba ukiona mafanikio ya mwanaume basi nyuma kuna mwanamke jasiri sana, na mwanamke jasiri alikuwa ni yule pale mkeo, amekuvumilia sana. Hebu jaribu kulifikiria hili jambo na kumrudisha mkeo pale.
Wewe kitu ninachotaka kukuambia ni kitu kimoja. Habari za mke wangu achana nazo. Mimi nisaidie hilo jambo. Mimi ngoja niingie nyumbani mara moja.
Basi sawa.
Hivi unaweza ukaniambia ni kitu gani kimekurudisha hapa kwangu? Na kuuliza unijibu. Ni kitu gani kimekurudisha hapa kwangu? Alafu kitu kingine, unavyojitegesha hapa unavua nguo ili unikamate mimi. Mimi sitegeki mama. Mimi sio mrahisi hivyo. Mimi sina macho ya matamanio kwako. Yaani ushanitoka. Sasa sikiliza. Chukua takataka zako hizo ulizokuwa unavua hapo. Kamata, toka kwangu. Umenielewa? Nimesema nataka urudi ulikotoka.
Mume wangu, hivi saa hizi usiku mnahisi mimi nitaenda wapi?
Usiku eh? Jana ulilala wapi? Ulikolala jana ndio huko huko urudi. Hapa kwangu sikutaki. Alafu mwenzio nilimpa taarifa kuwa namtaka mtoto wangu. Naitaka damu yangu we mwanamke. Umenisikia? Tofauti na hivyo, bila huyo mtoto kupatikana hapa usirudi. Umenielewa?
Mume wangu, hivi kuna kosa gani ambalo tu binadamu hawezi kusamehewa? Au mimi kuna kitu gani kikubwa nilichofanya ambacho usichotaka mimi nawe tukakaa chini tukakiongea tukamaliza?
Sina muda wa kukusikiliza tena. Sina muda wa kukupa nafasi wewe nikusikilize. Unaongea nini? Nini? Nini utaongea mimi nikusikilize? Sikiliza. Kabla sijakufanyia kitu kibaya, naweza nikakufanyia kitu kibaya humu ndani kwangu. Umeelewa eh? Na usinifanye chochote. Nipa kesi. Haya, toka kwangu.
Mume wangu, naomba nisamehe basi.
Nimesemaje? Toka kwangu, nitakupiga. Afu ukome kuniita mume. Sina muda wa kukusikiliza, sina muda wa kutoa nafasi. Toka kwangu, toka, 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 toka. Toka! Shenzi wewe. Hey, wewe. Nimekumbuka. Naomba funguo yangu. Naomba funguo yangu hapa usirudi tena. Nipe funguo zangu. Wewe.
Mume wangu, funguo zipo hapa mlangoni.
Aya, chukua takataka zako. Kwenda. Shenzi kabisa.
Yaani kirahisi rahisi tu anajivulisha nguo, ananitegesha mimi, mimi wa kutegwa mimi. Ah. Shenzi kabisa.
Shemeji, hii safari ilikuwa nakuja kwako. Yaani yalonisibu jana kwa rafiki yako, yaani mpaka naona aibu kuhadisia. Miguu yangu mbengele mbengele mpaka kwake. Nini nikaongea naye vizuri kuhusu tatizo lilotokea, lakini cha kushangaza amenifungia mlango na kunifukuza kama mbwa, na kwamba nimelala jumba bovu la nyumba ya pili pale. Mpaka kumekucha asubuhi hii ndo nakuja kwako wewe.
Hebu shemeji, naomba uniambie. Toka hili tatizo limetokea, mimi mwenyewe sielewi. Unaweza ukanisimulia kidogo nikakuelewa?
Yaani shemeji, nasikia hadi aibu mimi kuongea. Maana tukio linisababisha mpaka na mume wangu kutokuelewana kwa kupotea kwa mtoto. Na siku ile ya tatizo, mimi mtoto nimemsahau kwenye bajaji. Maana tulikuwa tumepaki na mizigo kibao kwenye ile bajaji. Katika harakati za kushuka sasa, mkaka nyuma alikuwa amemwachia mtoto wangu. Ndio nimemwachia mtoto, mimi nikashuka nikaondoka zangu. Lakini hapo ndugu yako hataki hata kunielewa. Yaani natamani kila siku na hata kwa dakika moja nimuelekeze. Anashinda kabisa hata kunipa nafasi.
Ah, shemeji pole sana. Hili kweli ni jambo la kipuuzi. Ah, ila shemeji yangu, mimi nitakusaidia. Nitaongea naye kwa sababu yule ni mwanaume mwenzangu.
Endeleeni.
Shemeji, ngoja niongee naye bwana.
Sasa atakuwa anafikiria nini? Au mazuri yake pia amewaza nini jamani? Da, mbona zidi kuniongezea matatizo mimi? Ah, ila atajua mwenyewe bwana.
Yashanikauka machozi, hata nikilia hayaonekani.
Kaka samani, umedondosha soksi ya mtoto.
Ni kweli. Ni kweli ni soksi ya mtoto. Ni kweli dada yake.
Basi nilikuwa naomba nikusaidie kumvesha.
Sawa.
Kuwa makini sana na mtoto. Alafu unaonekana una mawazo sana.
Ni kweli dada. Nitakuwa makini na mtoto.
Basi sawa.
Asante kwa msaada wako.
Yashanikauka machozi, hata nikilia hayaonekani. Taweleza nini nyumbani nikirudi bila mtoto mgongoni? Kapotelea wapi mtoto? Nisharudi nyuma haonekani. Bajaji nilopanda ishaondoka, lanifukuta joto natokwa jasho. Mume ndamweleza nini? Nahisi mimi ni mwanamke wa kwanza kupoteza mtoto.
Habari za saizi dada?
Salama, karibu.
Asante. Shem kwema? Shemeji. Habari za saizi?
We kiwembe, si unasalimiwa na shemeji yako?
We vipi wewe? Kwa hiyo mimi sisikii mpaka unishtue wewe. Wewe ndio mwenye masikio peke yako. Sikiliza, salamu za watu wengine hizi zina nuksi. Sio za kuitikia itikia tu. Ana nuksi huyu.
Shemeji. Kwani tuna ugomvi mimi na wewe? Ah, sasa tufanye salamu yangu mimi na nuksi. Utaki salamu na mimi sijakufuata wewe. Vipi mumeo nimemkuta?
Kwa hiyo huna simu wewe ya kumpigia? Kwanza una shida naye gani? Ha? Una shida ya nini wewe? Unamtafuta mume wangu muda wote huu.
Si ungeoa? Alafu hiyo miguu yako haiwezi katulia kwako. We baba we, naomba uoe shemeji. Sio kiguna njia kwangu. Hapo ulikuja kuangalia kula we. Umeona nimekaa nje hapa sijapika. Ndio oh, kaka yuko wapi? Unaona shida naye gani?
Hivyo una matatizo gani? Nikuulize, una matatizo gani? Nitakutia makofi wewe. Usione ninavyokuja hapa na fulani na kukaushia ukajua na kuogopa. Kama unampelekesha mpelekeshe wewe mumeo mpumbavu mwenzio, mimi sio mpumbavu. Sio, umenielewa? Usizane na kofia kabisa.
Utafanyaje? Utanipiga makofi? Subutu, jaribu uone. Mimi mwenyewe naweza kuruka mijuno, nitakufumua mama mwenye nyumba. Unamwona huyu? Anatafuta kesi huyu. Alafu nitamfumua huyu.
Kumbe unijui. Sasa ngoja nikufundishie adabu. Akirudi mumeo utamwambia.
Tupigane, twende twende.
Jamani, jamani, Kaka, watu kama hao kwani wewe huwajui?
Njoo tupigane.
Hujui kama una mabadiliko? Siku nyingine mkute ameamka vizuri, siku nyingine ndio hivyo mtoto kamkalia vibaya. Hebu haya mambo tuyaache kaka.
Umeona? Umeona mpumbavu? Mshukuru sana mwenye nyumba yako. Nilitaka nikupige vibao leo. Huo ubongo wako ndani kama umetawanyika ujikusanye sehemu moja. Alafu yeke akilini. Haijaisha. Najua tutajikanyaga tena. Mpumbavu.
Njoo, hakuna kutunziana, njoo hapa nikufumue. Njoo, njoo nikupige.
Kiwembe, yule ni mwanaume. Haya, basi nenda kamfuate mkapigane kule, mtajuana wenyewe.
We vipi wewe, usingegombezea, ungeona. Wewe, haijaisha mpaka isha, mimi mwenyewe nitakubutua. Huyu mama nyumba naye jao asingenishika.
Oho, kumbe huyu anakaa hapa. Nilimwambia udugu wangu nitahakikisha paka namjua. Shamjua, ngoja sasa.
Shoga yangu, kilichonikuta jana, yaani kisanga kizito. Yaani mtoka hapa na mbwembwe zote nikamtege yule bwana. Hila sasa nimefukuza usiku wa manane. Hakuwa hata na chembe ya huruma. Tena saa 8 za usiku nimeambulia kulala tu nje kwenye jumba bovu lile. Nimejilaza maana kuna huku ni mbali kurudi. Nitafanyaje sasa? Asubuhi kujikupusha kwa rafiki yake. Nimeenda kuongea naye nimwelekeze. Lakini hata sio tulimaliza, bwana kapita pale. Kama kaona kinyesi, hata salamu katuangalia huyo, kajiondokea. Na rafiki yake na kaamua kumfuata. Sio hata umeenda kuongea nini huko mbele.
Makubwa. Lakini shoga yangu, wewe siku nilikuuliza unaenda kufanya nini, haukuniambia. Kama ungeniambia kwamba unaenda kumtega bwana wako, basi mimi ningekushauri usiende. Maana yule bwana anaonekana ana hasira, hawezi kubali kitu kirahisi hivyo. Maana swala la kumpoteza mtoto ni swala kubwa sana. Hata ungekuwa wewe usingeweza.
Yaani mwenzio, nilitegemea kwa siku ile ya jana, yaani japo tungefanya japo kidogo tu, kalo kake kangelizika, tungeongea vizuri na jambo lingeenda vizuri, lakini hata sijui.
Mimi nina wazo. Kuna mtaalamu namjua. Tungeenda kwa yule mtaalamu tukamwelekeza jinsi ilivyokuwa mpaka hapa ilivyofikia. Naamini anaweza kutusaidia na kutupa njia wapi tuanzie na wapi tuishie.
Wewe unamwamini huyo mtaalamu?
Namwamini sana yule mtaalamu kwa sababu ni watu wengi wamewasaidia na wamemsifia sana.
Sasa unaonaje tukaenda hata sasa hivi?
Ah, sawa, twende, ni utayari wako tu. Twende.
Sawa.
Nuna sasa shoga yangu.
Ah, we acha tu bwana. Kuna mjinga mmoja kanivuruga kichwa changu hapa. He.
Mpuuzi gani huyo?
Achana naye.
Yote tisa. Shoga yangu 10 sasa. Nilikuambia shoga yangu, nitafanya chini juu ili nijue nani alozaa na mumeo. Mbona uniulize?
Wewe bwana, sikiliza, ukileta ubuyu hapa, nyoosha ubuyu wako, nimwagie wote. Sasa ndo nini sasa unaongea kidogo unanipa na hamu mie. Haya bwana, niambie nani huyu?
Ninamjua mwanzo mwisho, sio alizaa na nani. Tutoke mimi na wewe hapa mguu kwa mguu, nikakuonyesha hadi kwenye nyumba yake. Si unajua ndo vitu vyangu hivi.
Hey, subiri kwanza. Subiri niende nikavae pensi, alafu twende. Si unajua ninavyojua kuruka mijudo mimi. Nataka nimrukie. Haiwezekani nipe heka heka mimi.
Pensi wapi na wewe? Mtondoke bwana, unachelewa. Nyumba yenyewe ndo hii.
Ndio hii kweli?
Eh.
Wenyewe. Wenyewe. Asante.
Karibuni.
Mtu mwenyewe ndo huyo.
Niwasaidie nini dada zangu?
Nikusaidie nini? We mjinge. Kwa hiyo wanaume wote hapa mtaani hujawaona mpaka ukazaa na mume wangu. Alafu umezaa naye, umechukua mtoto umempelekea. Naomba unisikilize. Yule ni mume wangu mimi na hii mimba ni ya kwake yeye. Sasa unaponiletea mtoto mimi namleaje na hii mimba? Sasa kamchukua mtoto wako. Kabla sijakupasua kichwa, kamchukua mtoto wako. Silei mimi mtoto ya watu.
Mtoto wangu ni mtoto gani huyo? Hivi dada, nikuulize, umetoka huko kote unafika hapa unasema kwamba mimi nimezaa na mume wako. Umelichunguza hilo jambo au unakuja unalopoka? Mimi nina mume wangu, siwezi kuzaa na mwanaume mwingine zaidi ya hapo.
Wewe unazima wifi eh? Ah? Mimi nang'oa kabisa. Acha ujinga wewe. Ehe, na ule mtoto unapomkimbilia majiani unamvesha soksi. Ah? Sikiliza.
Jamani, kuna nini tena hapa nyumbani kwangu? Mbona sielewi?
Kuna nini? Naomba msikilize kwa umakini. Huyu mke wako huyu kacheza anavyocheza na wanaume za watu. Kazaa na mume wangu. Kachukua mtoto kampelekea. Eti nije nilee mimi? Mimi nilee mtoto wa mtu na hili tumbo langu? Siwezi. Akamchukua mtoto wake. Hajamlea hapa na wewe mwenyewe. Kama ulimwambia huna nguvu za kiume, akazaa na mwanaume mwingine, basi kashazaa na mume wangu. Simtaki yule mtoto kwangu.
Basi sawa, nimewaelewa. Lakini leo hapa nyumbani kwangu sihitaji kabisa makelele, kwa sababu nimetenga muda wangu wa kupumzika ndani. Kama mtapata siku nyingine, mtakuja kuzungumza naye huyu mwanamke mwenzenu. Mnaweza mkondoka.
Naomba nisikilize. Mimi hapa situlii. Nimemfuata huyu, akamfuata mtoto wake. Umenielewa? Sija kufuata wewe. Babu wewe, tuliza. Usinijie hivyo. Hivi shoga yangu, huyu unamuelewa huyu?
Mimi nashangaa kwa nini unachelewa? Kwa nini mvuti tukaja kumsugua hapa mpaka mwenyewe akasema.
Nimesema nyumbani kwangu hapa leo sihitaji makelele. Wewe unasemaje amchukua amsugue ili weje? Nisikilizeni wasichana. Nimeshawaambia nimewaelewa, hakuna shida. Basi kama tumeshindwa kuelewana, subirieni niwachukulie nauli ili mchukue huyu mpeleke huko mnakotaka, sawa?
Hapo sawa.
Ukizingatia wewe kama hivi umekuja unatembea una mimba, itakuwa sio vizuri tena urudi unatembea. Acha niwachukulie hela ya boda boda.
Wewe. Sawa, ujielewe.
Wewe nisikilize vizuri. Nilikwambia nini kuhusu mashangingi kuwaleta hapa nyumbani kwako? Ina maana unanichukulia poa siku hizi nikitoka naamua kuleta mashangingi wanakuja kuvunja vikoba. Nisikilize, natoka. Nikirudi utakuja kuniambia basha gani wakakupa mtoto na basha gani ulikuwa unamvesha socks mtoto. Shangingi.
Mungu. Hawa dada wameniletea matatizo gani na huyu mwanaume wangu unavyomjua? Ngoja kwanza.
Makini, amchukue mtoto wake aende akamlee, sio anakutana njiani anampa soksi, akome.
Nisikilize mapepe. Oa, bati yako. Shukuru huo mjengo umekustiri na mapazia ya mlango. Leo ningekuvunja miguu ili ukome kusogelea milango ya mabichi boy. Unakuja kunya kunya omboi. We msichana, nisikilize. Umeamua kunya mtani kwangu, nitakuferesha. Nakwambia nitakufurahisha. Si unajua kunya na kuchamba? Shukuru mbio zimekusaidia. Shankingi
Nifanya wewe, nakwambia. Nenda babu we, mwana kwenda una nini dodo? Sepapo. Kamwambie kabisa. Malaya mkubwa yule. Ule mtoto wake mimi simtaki hapa, aje amchukue. Nataka niwe huru na mimba yangu. Puuzi wewe. Huyo muone kama mwanaume kweli, we rudi, njoo nikuonyeshe. We msela, we msela toka lini? Wasela tulikuwa sisi kipindi hiko, tenaje nimekustiri kwa sababu hii mimba. Bila mimba ningekupasua wewe, ningekurukia mijudo wewe. Hata hivyo rudi nikuonyeshe. Puuzi wewe. Njoo.
Yashanikauka machozi, hata nikilia hayaonekani. Taweleza nini nyumbani nikirudi bila mtoto mgongoni? Kapotelea wapi mtoto? Nisharudi nyuma haonekani. Bajaji nilopanda ishaondoka, lanifukuta joto natokwa jasho. Mume ndamweleza nini? Nahisi mimi ni mwanamke wa kwanza kupoteza mtoto. Nani atakayeniamini? Watasema kwa jalala nimemtupa mtoto.